Faida moja ya nikaha ni kuzaa sana, na kuzaa sana haipatikani mpaka uoe sana. Huwezi kuzaa sana mpaka uoe sana, ndio utaweza kuzaa sana. Na apendaye kuoa sana, mtu kama yule amesifiwa kwa kuwa ni mcha Mungu sana. Kila mwenye kumcha Mungu sana huoa sana. Usitake kujionesha kwa wacha Mungu sana ukaoa sana. Kama huwezi usioe sana. Kwanza ni nini? Kathratun nasli, kizazi kiwe kingi, muzaane sana, ili kesho siku ya Kiyama Mtume ende akajifakhiri, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Awalan, nachukua fursa hii kumpongeza ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, ambaye kwamba leo saa kama hii baada ya kusema kabiltu, amekuwa sio yule ambaye kwamba aliingia msikitini. Alivyoingia ni mwingine na akitoka ni mwingine. Leo ametimiza sunna ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na twatarajia katika nikahi yake kama hii iwe ni mafanikio kwake yeye na kwa kizazi chake na kwa familia yake, na iwe ni shifa kwa mzee wetu ambaye kwamba ni mjombetu, kwa furaha hii ambayo kwamba mtoto wake leo amempatia, iwe ni shifai kwake insha Allahu taala. Nikah ndiyo jambo ambalo kwamba latakikana kwa kila binadamu, kwa sababu hakuna binadamu asiyependa. Asiyependa ni mwandawazimu. Binadamu yoyote hupenda. Sasa ukipenda, dawa yake ni kuoa. Ndio ikaja katika al-athar, lam yura lilmutahabaini mithlu nikah, halijaonekanwa jambo zuri kwa wenye kupendana wawili kama kuoana. Wewe ukimpenda mwanamke na mwanamke akimpenda mwanamume, hakuna jambo ambalo kwamba litakuwa ni bora kwa wao kama kupatikana hii nikah. Nikah ni raha na ni furaha ambayo kwamba yaanza duniani na yamalizika kesho akhira. Katika starehe kubwa zilowekwa akhira ni hurul ain. Kila watu wajua kesho siku ya akhira kuna wanawake ambao kwamba hujulikana ni hurul ain. Wanawake kama wale, furaha ile yaanza hapa duniani. Hii duniani ni mfano mdogo tu. Al-Imamu Al-Ghazali katika kitabu chake cha Al-Ihya asema, al-fuqaha wasema katika fawaidu nikah, faida za nikaha ni kathratun nasli. Kwanza ni kupata kizazi kingi. Katika faida moja ya nikaha ni kuzaa sana, na kuzaa sana haipatikani mpaka uoe sana. Huwezi kuzaa sana mpaka uoe sana, ndio utaweza kuzaa sana. Na apendaye kuoa sana, mtu kama yule amesifiwa kwa kuwa ni mcha Mungu sana. Kila mwenye kumcha Mungu sana huoa sana. Na sababu ni nini? Kwa ajili ukimcha Mungu sana utahifadhi mato yako na tupu yako. Ukihifadhi mato yako na tupu yako, zile shahwa utazipeleka kwenye halali, na halali utakaoipeleka ni utaoa. Lakini ukiwa huna takwa, ni maana utaangalia chochote, utafanya lolote, Utakwenda kokote, zile shahawa zitapungua, hutoweza kuoa. Sasa katika jumla, lengo la nikaha faida yake ni tuzaane kwa wingi. Ndio utaona masahaba, tabiina, ulamai walopita wote katika tarehe husomi, kwa kuwa kuna yoyote alikuwa na mke mmoja tu, husomi. Na wewe kama huwezi, fa in khiftum alla tuqsitu alla ta'dilu fawahidatan, si lazima usitake kujionesha kwa wacha Mungu sana ukaoa sana. Kama huwezi usioe sana. Kwanza ni nini? Kathratun nasli, kizazi kiwe kingi, muzaane sana, ili kesho siku ya Kiyama Mtume ende akajifakhiri, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ya pili katika faida nikaha ni hifdhul wujud, ni kuhifadhi huu ulimwengu. Lau kama watu hawaoani, lau kama watu hawazaani, ulimwengu ungalimalizika. Sasa ulimwengu uko kwa wingi wa kuzaana. Ya tatu katika faida nikah, al-ittila'u ala ladhati al-ukhrawiyya. Imam Ghazali asema katika faida ya tatu ni ukioa utajua kuna ladha kesho akhira hukusubiri. Hii uloipata hapa hata si mfano wa chochote, ni kitu kidogo tu. Leo mtu uko tayari kufa, leo mtu uko tayari kuwa na wazimu. Wengine hutunga mashairi, nikila sioni tamu, sijui nikilala sipati usingizi, kwa ajili ya ladhati ambazo kwamba zitamalizika. Fikiria ladha ya kesho akhira ambayo kwamba utaipata, ladha kama ile haimaliziki, lakini mpaka hapa duniani uwe umejihifadhi. Arba'un min sunanil anbiya, mambo manne ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-ta'atturu, kwanza ni kila wakati wanukia vizuri. Wasiwaku, na kupiga mswaki. Wanikahu, na nikaha. Walhayau, na haya. Haya mambo manne ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika sunna kubwa ya Mtume ni kuoa. Na ulimwengu tunaoishi ni huu ulimwengu tunaojua, mambo yamebadilika, mambo yameharibika, siku hizi maasia yako wazi. Kwa hivyo hakuna dawa ya kumuhifadhi mtoto wako kama akifika wakati wa kuoa umuozeshe. Hii ndio dawa kubwa. Mtoto akifika wakati wa kuozeshwa miaka 15, akibalighi tayari ashakuwa mwanamume, usimuache nguvu zake azipoteze kwengine, muache nguvu zake aziweke kwenye haki, umuozeshe. Ama tukisema bado wacha asubiri mpaka afike miaka 25, wengine kuambia sunna ya Mtume miaka 25, wakati ule sasa mambo yameharibika. Watoto wataka waoe haraka na wasichana wataka waolewe haraka. Tukioa haraka, tukiolewa haraka, basi hapo tutakuwa tumeihifadhi dini yetu. Dini ni hii. Wanawake siku hizi wako wazi, wanaume siku hizi wako wazi, siku hizi twaonana, twaishi pamoja, wala usije kwa sababu kwa twataka kujuana. Hamujuani kabla hamujaoana bwana. Ule mmoja alimuuliza babu yake kwa nasikia kule Afrika mambo ya zamani, mwanamume humuoa mwanamke kabla ya kumjua, manake hawajuani, utaambiwa tu wewe ndio kaoe. Akasema si Afrika tu, ni ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima pia kwetu, asema pia kwetu, vile mwanamke utakavyomuoa na kumjua kabla ya kumuoa sivyo utakavyomjua baada ya kumuoa. Ile kabla ya kumuoa huwa ni madhahari yanakuwa mazuri tu, huwa madhahari mazuri, lakini kumjua hakika mwanamke ni baada ya kumuoa. Sasa mwaishi pamoja, hapo ndo utamjua mwanamke ni nani. Kwa hivyo ikhwatal iman, yatakikana ladha kama hii ya kuoa tuihifadhi hapa duniani, ili kesho siku ya Kiyama twende tukaipate ladha kama hii, wakati tukiambiwa wahurun ain kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Jazaan bima kanu ya'malun ni maana wewe umejihifadhi.
Hapa kesho utapatiwa yalokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu ambarikie bwana harusi wetu, ajalie harusi yake iwe ni ya kheri, harusi ya mafanikio, ampe dhurriyatan tayyiba, dhurriyatan saliha, kizazi kilokuwa kizuri, waweze kuishi kwa mafanikio mpaka mwisho wa umri wao. Na mabarobaro ambao kwamba hawajaoa, ya Rabbi wajalie waoe. Na kimabarobaro muoeni, kwa ajili bila kuoa wewe hujawa barobaro. Manake hapa kuna fikra mzuri, barobaro ni ule ambao kwamba hajaoa, akioa ndo haitwi barobaro, sivyo? Barobaro ni ule alooa. Kabla ya kuoa huitwi barobaro. Maana ubarobaro ni nini? Uwe sawa, sio? Hasa hujaoa tutakujua vipi kwa barobaro? Kwa hivyo oa kwanza, ile ukioa sasa, ushaoa sasa, hasa hapa sema mimi sasa ni barobaro sasa, kwa ajili nimeoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awafungulie mabarobaro waoe inshallah, wape wanawake wa kheri wa mafanikio. Na mimi nimefurahi kupawa fursa kama hii na wenye harusi, na haswa mjombangu hapa Al-Ustadh Al-Walid Shebe Muhammad Mzee, ambao kwamba ni mjombangu, na wajombangu wingi wako hapa walimu, wengine wako nyuma kule kina Ustadh Muhammad na wengine. Najifakhiri na wao kama Mtume alivyosema, najifakhiri na wajomba zake, na mimi najifakhiri na wajomba zangu. Mwenyezi Mungu atuwekee wajomba zetu, awape afya, awape siha insha Allah taala. Faliyurini mruun khala, Mtume alikuwa akisema mtu naye anionyeshe mjomba wake, na mimi nasema na mtu naye anionyeshe wajomba zake kama wajomba zangu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Tuomba kwa dakika chache, kuna mabarobaro hapa Jilu Salama ambao marafiki zake watakumpa zawadi. Kwa hivyo waje hapa wampe zawadi, na huku yapongezwa kwa kasida kwa hiyo zawadi.
Tumsalie Karima taj al-arusi Hashima, tumsalie Karima taj al-arusi Hashima, Muhammadun nuru njema ala sahaba na wema, Muhammadun nuru njema ala sahaba na wema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, waukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, waukae daima kwa mapenzi yalo maana. Mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mchunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako, ukija na maudhiko, tena mshauri wako,
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.